Siku ya Sabasaba. Na vile tunajua siku ya Sabasaba ni makumbusho ya mambo yaliyotendeka miaka ya 90 wakati ya kina Raila Amolo Odinga, kina Kenneth Matiba, Charles Rubia walikuwa wamepanga maandamano pale Kamukunji, mambo ya kuuliza haki ya wananchi. Jana niliona maandamano na vujo na vita kwa sababu nilitarajia jana tutakutana tukumbuke yaliyotendeka, lakini nilishangaa sana kuona ya kwamba maandamano ya jana imebadilika kuwa ni fujo, uharibifu mwingi, vita mingi Kenya. Lakini kitu ambacho tunasababisha kwa haya maandamano ni uchumi wetu. Pale biashara hazifunguliwi, watu hawatoki nje, hakuna kitu kinaendelea. So badala ya tufanye maandamano ya kusukuma yale mambo yatendeke, sisi tunazamisha uchumi wetu, kwa sababu vile biashara hazifunguliwi kwa siku tunapoteza pesa nyingi sana.
Kabisa, hiyo ni ukweli.
Na nikiangalia ile mambo inafanyika iko na siasa mingi ndani. Hii maandamano imeingiliwa na wanasiasa ambao walishindwa kutekeleza mambo zamani. Unajua wale viongozi wako pale, lazima hii maandamano inamfadhili. Kuna mtu anasponsor hii maandamano na wanatumia ile nguvu ya vijana ambao vijana wamejitokeza ambao tunawaheshimu sana, wasukume ajenda ya Kenya ndio wapate mabadiliko. Kuna wanasiasa wana hijack hii program ya hii mambo ya vijana, wanaanza kusponsor vijana wapigane, waende wapigane na polisi, biashara ziibiwe. Please, hiyo si ile maandamano nilikuwa natarajia jana. Nilikuwa natarajia jana vile Raila alikuwa amesema tukutane Kamukunji, tukumbuke yaliyotendeka. Lakini nimeshangaa sana kuona Kenya inachomeka. Tunaharibu, tunaibiana sisi wenyewe, tunamalizana sisi wenyewe. Sasa mimi nauliza, tunaendelea mpaka lini? Sasa please, naomba tukue na tuongee, tuzungumze, tuelewane nini tunatafuta, kwa sababu kama ni kuharibu mali, mimi naona tukiendelea vibaya. Na mimi nauliza vijana wetu, msikubali kutumika na wanasiasa. Wanasiasa wote, sisi wote tunafanana, tunachukua hiyo advantage. Saa ile wewe una nguvu, sisi tuingililie hapo, ndio sisi tupate ile yetu, lakini wewe unapoteza. Kwa hivyo mimi nataka niulize vijana, kama ni mambo yenu mnafanya, please, wanasiasa wakae kando. Mambo ya wanasiasa kuingililia, wewe ndio unaita vijana uende wahutubie, wakipanga hiyo maneno hukukua, wale wanasiasa wanafanya hiyo kazi pale, tunawaambia shame on you.